Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa ameitaka kampuni ya China Railway Seventh Group Limited inayojenga daraja la mto Magara linalounganisha wilaya ya Babati na Mbulu mkoani Manyara kuongeza kasi ya ujenzi kwa kulijenga mchana na usiku ili likamilike kwa wakati. Kwandikwa amesema hayo wakati akikagua ujenzi wa daraja hilo. Kwandikwa amesema hayo wakati akikagua ujenzi wa daraja hilo kwenye ziara yake ya siku mbili mkoani Manyara.
Limeshapatikana na ndio maana tunaendelea kwa kasi kuhakikisha kwamba eneo hili sasa wananchi wanapata huduma, wanapita, kwa sababu ndugu zangu, tunapozungumza kwenda uchumi wa kati, lazima ule muda wa kufanya kazi uongezeke kwa wananchi. Hatuwezi kusema tutakwenda uchumi wa kati kama watu kuna muda fulani hawawezi kwenda kwenye shughuli zao. Na mimi niseme kwamba daraja hili hapa kwa mujibu wa mkataba tutegemea kwa miezi 24 leo limekamilika. Lakini na huo hakika kwa sababu uzoefu wetu unaonyesha mkandarasi huyu ametutengenezea barabara ya kutoka Babati unakokwenda Dodoma, na kiwango cha barabara chenyewe mmekiona. Kwa hiyo sina mashaka na mkandarasi. Na sisi upande wa serikali hakuna mashaka, kwa sababu ndio maana unaona nimesimama hapa, lakini mkandarasi amepewa advance ya 100% aliyokuwa iko kwa mujibu wa makubaliano, na mobilization yake iko kwenye asilimia nyingi. Kwa hiyo sina mashaka. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha tu wananchi kwamba kazi ya ujenzi wa daraja hili tunategemea iende kwa kasi. Na mimi ndio maana nitaka nitoe ushauri wangu kwa mkandarasi na ndugu yangu anayesimamia hapa. Unajua ziko faida nyingi za kukamilisha mradi kwa muda. Na mimi ndio maana ninapita kwamba katika
Mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Flatei Maasay amesema daraja hilo litakuwa chachu ya maendeleo kwa wananchi wa Mbulu na Babati.
Ambao tunapita daraja hili ni kwamba tutapata urahisi wa kwenda kwenye shughuli za utawala mkoani, lakini pia shughuli za kiuchumi zitapanda, manake wananchi wetu watapeleka huduma na biashara. Huku tuna mchele, kule tuna mahindi na tuna vitunguu saumu na kuna vitunguu. Kwa hiyo tutakuwa tunapeleka haraka kwenda kuuza na kuuziana. Hii ndio faida kubwa ambayo wananchi wetu wanaweza kupata.
Mhandisi mshauri wa kampuni ya Crown Tech Consult Limited Lusekelo Kijalo amesema daraja hilo lenye urefu wa mita 84 litagharimu kiasi cha shilingi bilioni 12.
Mitatu, ambapo mdomo wa kwanza utakuwa na mita 24, wa pili 36 na wa tatu 24. Alafu na barabara unganishi kwa maana ya approach roads ambazo zenye urefu kama kilomita 4.9. Daraja letu, mradi wetu na gharama ya shilingi bilioni 12.64 na mkandarasi ameshapewa advance ya bilioni 1.45, ambapo mradi wote kwa 100% unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa mkandarasi amefanya kazi kwa asilimia kama 5 tu, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza msingi wa daraja ambapo kuna pile, tunafanya pile test ambayo baada ya siku.